Sisi kwa kauli moja tumekuja kufanya ile tunaita mid-term review. Wananchi hawa wamekuja kutuuliza ni nini kimefanyika kutoka 2022 hadi 2025, na wanataka tuwaeleze plani yetu ya 2025 hadi 2027. Hapa Kisii tunasema hatutaki siasa ya kutenganishwa. Tunataka siasa kwanza ya maendeleo. Tunajua kwamba kura ni 2027. Saa hii tunatambua kiongozi mmoja anaitwa William Samoei Ruto. Iko sawa? Iko sawa. Na hawa wananchi wanataka kabisa waambie Rais Ruto ya kwamba Kisii inamtambua kama rais na Kisii pia inahitaji maendeleo yake kama rais. Wananchi wa hapa Nyamira wanaambia yule mkabila mmoja ya kwamba hapa Kisii hatutaki ukabila. Jamii ya Mkisii iko kila mahali Kenya mzima. Tuko Eldoret, tuko Kisumu, tunafanya biashara Kisumu, tunafanya biashara Homa Bay, tunafanya Nakuru. Mkituletea siasa ya kutenganisha Wakisii na jamii ingine, watu wetu ambao wanaishi Eldoret mnataka waishi aje? Watu wetu wanaishi Kericho waishi aje? Watu wetu wanaishi Kisumu waishi aje? Sisi tunaambia wewe mkabila ushindwe. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Because you can't be talking just about your community peke yake, ya kwamba sisi wengine si wa Kenya. Ati unasema kura zetu sijui sijui, unaweka vidole namna hii. Kwenda na namna hii, kwenda kabisa. Wewe unakuja kututishia hapa sijui maneno ya William Ruto. Wewe ulishindwa kuconvince wabunge wakupigie kura, hata wa kura tano hukupata. Utakuja kuconvince nani hapa sijui wananchi milioni 50 na kuzunguka tu hivi, na unakuja kututishia tishia ukiwa huko ng'ambo mbali? Si ukuja hapa Kisii ujaribu kututishia ukiwa hapa. Kwenda kabisa. Mnamwambia kwenda asikwende? Akwenda asikwende? Hebu nione mikono ya William Samoei Ruto hapa, nione mikono ya William Samoei Ruto. Nyinyi wote mnasema William Samoei Ruto akuje hapa. Ndio nataka watu wa TV wasikie, ndio wajue wananchi wa Kisii wanataka William Ruto, si ndio? Mnataka William Ruto akuje hapa, akuje Nyamira, alete maendeleo.
Sisi kama jamii ya Omogusii tunataka kujua ni mambo yapi yamepangwa katika serikali ya William Ruto ya watu wa eneo hili. Kwanza tunashukuru kwa yale ambayo ametupa, yale mabarabara ambayo yalikuwa yamekwama, kama hii barabara ya hapa Makara kielekea Isoge mpaka Manga inaendelea, kuna masoko ambazo zinaendelea. Tunataka kumshukuru sana kwa hayo, lakini bado sisi tunaomba mengine mengi, kwa sababu hii ni jamii kubwa sana na tuko na watu wengi, na sisi ni watu ambaye tunamsupport rais wetu kwa sababu tunajua yeye ndiye rais, na tunamuomba ya kwamba tuweze kupata mambo mengine kama mabarabara, stima, tuongeze pesa ya stima, pesa za soko aweze kuongeza. Tumesema ya kwamba kabla siasa ya 2027, sasa hivi kitu tunaomba kwanza ni maendeleo. Maneno ya siasa ni baadaye. Siasa itakuja na siasa itaisha, lakini katika bajeti hii ambaye tumepitisha juzi kama wabunge ya trilioni 4.4, sisi tunaomba sisi pia tupate ile share yetu katika ile budget yetu. Na sisi tunaambia rais, sisi tunamkaribisha hapa Kisii, lakini kabla tumkaribishe, sisi pia tunaomba atukaribishe kule Nairobi State House. Nyinyi mko karibu kwenda Nairobi? Si rais atukaribishe huko? Tuende tumtembelee, tumwambie yale tuko nayo, maneno ya barabara, maneno ya stima, maneno ya maji, maneno ya uongozi, kwa sababu tunajua ya kwamba yule ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto, na sisi tunamheshimu, tunashirikiana na yeye kwa sababu tunataka Kenya hii iweze kuenda mbele, kwa sababu yeye ni mtu mwenye maono. Tunajua serikali ilikuwa na changamoto tulipoanza, lakini sasa hivi budget iko sawa, serikali iko sawa, iko pesa ya kutosha. Atusaidie hapa Kisii, kwa sababu Kisii pia ni Kenya.